What's up man, MC Breeze Mtumbadi. Niko hapa kitaani hapa kitaa fulani hivi cha Hamburu bana, tumesogea sogea hapa nini, ni mwakuta wana fulani hivi hapa wamechili, na mimi kama kawaida yangu lazima nizame hapo ili tufahamu mawili matatu ya kibiashara zaidi bana. Hii hapa ni CHIWALE TV Online, tumekuja kufahamu mawili matatu kuhusiana na ninyi vijana wenzangu ambao mnafanya mambo mengi hapa ya kibiashara na nini, so tunabidi tujue changamoto na za mambo ya kibiashara zaidi bana. Naona kizazi sana, au sio? Yeah, mimi nakubali. Bane, niko hapa maskani ya watu, maskani ya wenyewe. Hapa mtaani kuna Big Baba Shop. Alafu hapa mbele naona kama kuna ndugu yangu hapana nembo hapa. Bane, mimi hapa ni Sia Breeze na hii hapa CHIWALE TV Online, na niko hapa na ndugu zangu hapa nimechili, amenibananisha hapa kati. Tunataka tujue mawili matatu kuhusiana na mambo ya kibiashara na changamoto zake pia. Bane, mimi hapa ni Sia Breeze. Unaitwa nani ndugu yangu?
Mimi naitwa Bisboman.
Bisboman. Bisboman, unashughulika na nini mwanangu?
Mimi nashughulika na barber shop, masuala ya kukata nywele nini.
Barber shop.
Tunakata nywele aina zote za kizungu, za Kihindi, za Kichina, za Kikorea, za Kibongo.
Yeah.
Aina zote za nywele tunakata.
Yeah, nakubali. Yeah, bane, hapa ndio sehemu ile ambapo unaweza ukaja ukatokelezea. Mwanangu, nikitoka hapa inabidi unisababishe na mimi, au sio?
Au siwazi, nitakung'arisha.
Kizazi sana. Bane, unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Chinga Boy.
Chinga Boy. Yeah. Unyama unyamani. Bane, huyu hapa ni Chinga Boy. Yeye ni mfanyabiashara tunaitaga machinga, na yeye ameamua kujiita kabisa ni Chinga Boy.
Yeah.
Kumaanisha kwamba ile kitu anaielewa sana, yani anapenda sana kufanya biashara. Ebane, unashughulika na nini?
Nashughulika na biashara ya kuuza vifaa vya simu, protector, charger, makava, design kama hiyo, yeah.
Yep. Yeah, cover design kama hiyo. Ebane, karibu sana. Kwa uzuri kwamba simu yangu na mimi haina cover, inabidi ni kiunge pia. Naweka hapa maanake na imani nitapata kwa bei che na stock. Ebane, vipi kuhusiana na changamoto za kazi yako bana Jose?
Yeah. Changamoto zipo, changamoto hazikosekani katika biashara yoyote.
Yep.
Changamoto zipo. Mtu anaweza akaja akanyoa akakupa hela nusu. Kwa sababu sio wafanya biashara unajua, unaambiwa mteja huwezi ukamkasirikia. Cha msingi tu ni kumuelewesha kwamba bwana, bei yetu ni kiasi fulani, kitu kama hivyo, au sio?
Yeah. Kabisa. Yep.
Changamoto nyingine lugha. Kwa mfano kama mimi lugha sizijui. Mtu anaweza akaja Mfaransa hapa, bonjour bonsoir, si nini, sielewi. Kwa hiyo mwisho wa siku tunaenda kwa ishara tu, akauliza bei hapa, ikawa lugha gongana. Hapa ikabidi tuende kwa ishara tu.
Ah.
20.
Ebane, hichi hapa ni kitaa cha Mvuru na niko hapa na wanangu wawili ni mwabananisha na mimi nipo hapa kati, tunataka kuelewa mawili matatu, na hii hapa ni TV CHIWALE Online tunasababisha.
Kwa hiyo changamoto zipo.
Ebane, ndugu yangu niambie vipi kuhusiana na changamoto za kibiashara zako na nini? Wanasemaje wadau?
Changamoto za biashara, kwenye biashara changamoto hazikosi.
Yep.
Changamoto ndogo ndogo zipo.
Kabisa.
Kuhusu wateja wanapokuja kuulizia kitu, mteja unaweza kumwambia kwa bei fulani, kama kwa mfano protector au cover, unaweza kumwambia shilingi 5,000 au 6,000, mteja anakuambia na shilingi 2,000. Ndio changamoto kama hizo. Kwa hiyo haina kusemanisha kwamba nauli hapo hapo hapo, kula hapo hapo, si nini, mambo ya chai, mambo kama hayo.
Yeah.
Yeah, ndio kama hiyo.
Ebane, sio mchezo. Na hizo ndio changamoto za huko mtaani. Watu wanataka kufahamu mambo mengi sana, na mimi hapa ni Sia Breeze, nimetembelea hapa kitaani na niko online sasa hivi na wajuza nyinyi mjue changamoto za biashara ndogo ndogo jinsi watu wanapitia. Ebane, labda ungependa kushauri nini kuhusiana na watu ambao hawafanyi biashara, hawajishughulishi na biashara yoyote ile, labda unaweza kuwashauri nini kwa mchango wako bro?
Kwa mimi kwa jinsi nitakavyowashauri, kwa sababu kazi ndo kila kitu. Kazi ni uti wa mgongo.
Yeah. Kabisa.
Ambiwa. Na asiyefanya kazi unaambiwa na asile, au sio?
As kabisa.
Na maana kwamba usipofanya kazi na usile.
Yeah.
Sasa kama una ili kwamba ili ule unatakiwa ufanye kazi. Nadhani hiyo kauli kishasema sana rais wetu marehemu Magufuli. Asiyefanya kazi na asile, na asile na afe tunapumzike.
Na asile. Kabisa.
Kwa hiyo cha msingi kufanya kazi ili uweze kula.
Kabisa.
Bila kazi huwezi kuvaa, bila kazi huwezi kufanya chochote. Kwa hiyo wewe utakuwa mtu wa ajabu sana kama huwezi kufanya kazi. Kwa hiyo vijana tufanye kazi.
Kabisa.
Tujitume, tufanye kazi kwa bidii, utaona mafanikio yako.
Kabisa. Bana, mimi niseme shukrani sana bwana ndugu yangu hapa.
Vitu kama hivyo.
Tunashukuru sana na niko hapa.